Maamuzi. Kila siku tunajikuta tunatakiwa tufanye maamuzi. Kuamua kwamba nisuke au nikate nywele. Kuamua kwamba nigombee ubunge mwaka huu au nisigombee ubunge. Nigombee urais au niache kabisa kugombea. Nifungue biashara au niende kwenye kilimo. Niache kazi ya kuajiriwa au nijiajiri mwenyewe. Kila siku, kila siku tunajikuta tuko katika mazingira ya kufanya maamuzi. Na haya ni maisha halisi ya binadamu. Pengine swala la msingi la kujiuliza ni vigezo gani ambavyo unatakiwa kuvijua unapotaka kufanya maamuzi. Kigezo cha kwanza muhimu sana ni kwamba hakikisha una machaguo ya kutosha. Katika maana kwamba labda unataka ufanye maamuzi kwamba je, nianze biashara au nisianzishe biashara, niajiriwe au nisiajiriwe. Hakikisha unakuwa na machaguo ya kutosha. Huwezi ukafanya uamuzi kama una kitu kimoja. Kwa hiyo hakikisha una options zile za kutosha. Jambo la pili, angalia upana wa matokeo ya maamuzi yako. Angalia impact yake kwanza. Itafika wapi na itakwenda mbali kiasi gani. Kwa mfano, kama nyie ni wanandoa, ni wazi kwamba unapofikia uamuzi ambao utaleta tabu kwenye ndoa, ni wazi kwamba matokeo haya yatakwenda kwa watoto, yatakwenda na kwa ndugu. Kwa hiyo impact yake inaweza ikawa kubwa. Lakini chukua mfano wa mkurugenzi wa benki moja ambayo ni benki kuu ya hapa Tanzania. Maamuzi yake akiwa ndivyo sivyo, yanaweza kuwa na matokeo makubwa sana kwenye fedha za watu. Ni tofauti na mkulima mwenye robo eka mahindi, maamuzi yake hata kama sio sahihi yanaweza kuwa na madhara kwake mwenyewe na kwa familia yake. Kwa angalia impact, angalia kipimo gani kinaweza kukuashiria kwamba maamuzi yako ni sahihi. Kwenye biashara kuna vipimo kadhaa vinatumika kuangalia faida, kuangalia depreciation ya asset ambazo tunazo, kuangalia namna biashara itakavyofanya kwa kipindi cha muda fulani. Na hivi viashiria viwe ni katika asilimia, viwe ni katika ratio mbalimbali, vinaweza kukupa mwongozo wa kufanya maamuzi. Lakini hata madaktari wanapimaga joto, wanaangalia uzito, wanaangalia pressure. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unaweza kutumia vipimo vinavyokubalika ili vikupe uwezo wa kufanya maamuzi. Hata kwenye miradi tunaweza kuangalia cost benefit, tukaangalia cost benefit analysis, ukaangalia zile internal rate of return, return on investment, ukafanya vile vipimo ambavyo ni sahihi vya kukupa wewe indicators kwamba maamuzi yako yanaweza kuwa sahihi. Kigezo kingine ambacho unaweza kukitumia ni kukaa na kusoma tafiti. Karibu kila sehemu, kila sekta kuna tafiti nyingi zimefanyika. Hizi tafiti zinakusaidia wewe kujua hali halisi ikoje, watu walipitia katika mazingira gani, na watafiti hawa wanashauri nini. Kwa maana hiyo, unaposoma tafiti tena za kisasa za hivi karibuni, zinakusaidia kufanya maamuzi sahihi sana. Kigezo kingine, hakikisha unasoma, hakikisha unaongeza maarifa. Ukiwa huongezi maarifa, unakuwa huna uwezo mzuri wa kufanya maamuzi. Unaweza ukafanya maamuzi ambayo yakakupa hasara. Lakini jambo lingine la muhimu, zungumza na watu. Kwa mfano, kama unataka kufanya maamuzi kuhusu mambo ya ufugaji wa samaki kwa mfano, hakikisha unazungumza na watu wenye uzoefu katika sekta ya samaki. Watakupa nuru na mwanga wa kukusaidia. Lakini jambo lingine muhimu sana kwenye kufanya maamuzi ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Mara nyingi uzoefu wangu unanionyesha kwamba ninapojitafakari na kusikiliza sauti ya ndani na nikafanya maamuzi kutoka ndani, huwa mara nyingi napata matokeo ambayo ni sahihi zaidi. Kwa hiyo kumbuka, wewe una nafsi, wewe una roho, kwa hiyo jisikilize zaidi ndani unapofanya maamuzi. Mara nyingi maamuzi unayoyaona mara ya kwanza inakuwa ni sahihi sana kuliko yale ambayo unayafikiria baadaye. Na hii ndio maana pengine wanafunzi anaenda kwenye chumba cha mtihani, anaanza kuandika majibu mazuri, anaandika majibu sahihi, anaandika majibu sahihi, baadaye anarudi anasoma upya, mawazo yanabadilika, anaanza kukata majibu, anakata majibu, anakata majibu, baadaye anafeli kabisa. Kwa mara nyingi kile kinachokuja kwanza, uamuzi unaokuja mara ya kwanza ni uamuzi unakuwa sahihi sana. Ndio maana hata wale ambao pengine walikuwa wamekaa na wenza wao, waume au wake, wa kwanza, baadaye wakaamua kuachana, anapobadilisha mke au mume, anajikuta kwamba Hajatulia tena, haoni wafadhali wote, kwa sababu maamuzi yake ya mwanzo yalikuwa ni sahihi zaidi. Kigezo kingine na muhimu cha mwisho cha kuangalia kabla hujafanya maamuzi ni kwamba hakikisha mara zote unahusisha imani yako, unafanya maombi, dua na sala kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Ili maamuzi utakayoyafanya yawe na mwanga wa Mwenyezi Mungu, na hapo uwe tayari kupokea matokeo. Kumbuka, unaweza kufanya maamuzi, matokeo yakaonekana ni mabaya sana kwa kipindi kifupi, lakini baada ya muda watu wote wakakumbuka kwamba maamuzi yako wewe ni sahihi sana kuliko maamuzi ambayo pengine kipindi kile cha mwanzo walikuwa wanaona ni mabaya. Nakumbuka kuna siku nililipa nyumba, nitaka kupangisha nyumba, nikalipa fedha, nikahama kwenye nyumba moja, lakini nikapata changamoto sana kwa sababu yule bwana niliyomlipa fedha alinirejeshea fedha wakati nishatoka kwenye nyumba ambayo nilikuwa nakaa. Lakini nilijisikia vibaya kwa sababu maamuzi yangu hayakuwa mazuri. Lakini baada ya muda yale maamuzi niligundua ni mazuri sana kwa sababu ndio maamuzi yaliyonisaidia kupata nyumba yangu ya kwanza. Kwa hiyo kumbuka, unapofanya maamuzi hali zinaweza zikaonekana hazieleweki eleweki, lakini ukiendelea kuwa na msimamo, ukifuata vigezo hivi ambavyo nimevizungumza, utaona baadaye mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo leo nimeona niongelee jinsi ya kufanya maamuzi. Ni vigezo gani uvitumie ili vikusaidie kwenye kufanya maamuzi.